Hii huwa inawatokea vijana wengi sana. Yaani unashangaa umemwona mwanamke fulani, sasa labda mpo njiani mnasafiri, labda yeye anakuja kama kukuelekea na wewe unamwelekea. Alafu huyo mwanamke ni mwanamke ambaye huwa unamkubali na unampenda. Sasa unashangaa ghafla moyo unaanza kwenda mbio, mapigo ya moyo yanaanza kukimbia mbio, unaanza kutafuta hivi, nibadilishe njia. Na ukiangalia hamna njia, huwezi ukakwepa sehemu. Na unaangalia hivi, nimpite bila kumsalimia. Nikimpita bila kumsalimia, ina maana nitatengeneza mazingira fulani ya kujidai au kutotengeneza ukaribu na yeye. Sasa hapo unajenga ile roho ya ujasiri kwamba lazima huyu niongee naye. Sasa unashangaa baada ya kumfikia, sasa hujamuongelesha kitu, yeye anakukaushia, yani yuko busy, hataki hata kusalamu. Au muda mwingine unaenda baada ya kumuongelesha vizuri, unaongea kwa jazba, kwa sababu ile ya pressure kinyongo, I mean kwa jazba, au unaongea kwa pressure, yani na wasiwasi, kwa sababu ulikuwa unatetemeka, au jasho aidha linakutoka, au umesha sweti, au upo unatetemeka, au moyo unaenda mbio kwa sababu ya kumuona mwanamke huyo kwa mara ya kwanza. Sasa kitu ambacho naweza nikushauri, kitu ambacho unaweza ukizingatia pale, umemuona yupo anakuja, unaenda kukutana naye yule mwanamke, ni kweli ni mzuri, anavutia na anakufanya moyo wako unarukaruka. Sasa cha kufanya wewe, nenda naye, wala usiogope. Kitu ni cha kwanza hicho, usiogope, kwa sababu kumbuka kwamba hakuna mwanamke yeyote atakukataa pale ukiwa ni jasiri na ukiwa unajiamini na ukiwa na interest. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu cha pili, usikwepeshe macho na kuwa mtu mwenye aibu na kumkwepesha, asiniangalie, basi unaenda umeangalia chini mpaka unapomkaribia unajaribu kumwangalia. Hapana, nyosha macho yako, mwangalie usoni, japo umwangalie kwa kuibia, usionekane kama umemshangaa sana. Sasa nenda naye taratibu pale mbele yake, unapomkaribia, mwambie yani kama nipo sehemu nyingine, jifanye hivyo. Yani kama nipo sehemu nyingine hivi, hapa ni Tanzania, kama upo sehemu fulani au upo ni maeneo fulani, mwambie hivi hapa nipo sehemu fulani, au nipo nchi za nje, au nipo Amerika, nipo Jamaica, au nipo Afrika Kusini, au niko wapi. Taja sehemu ambayo ina hadhi fulani, mwambie atakuuliza kwa nini, kwani kaka una shida gani, kwani tatizo nini? Mwambie mimi sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe tangu niishi hapa duniani. Ukishamaliza hivyo mwambie safi sana, hongera sana, na mimi nimependa. Hebu endelea kuwa hivyo, utazidi kuwa ni mtu wa thamani sana, nimekupenda bure. Alafu unaondoka zako. Sasa pale kitakachotokea sasa hapo, kitakachotokea, usiombe namba wala usitake mawasiliano naye. Pale utakuwa umemwacha njia panda, ataenda anajiuliza, hivi huyu ni kaka gani? Huyu ni mwanaume gani? Hatujuani, ameweza kuona uzuri wangu huu, ameweza kunisifia hivi hivi, huyu nikiweza kuwa naye nitakuwa napata furaha kiasi gani? Kwa sababu siku zote ucheshi ndo tiketi pekee ya wanawake wanachokipenda, kwa sababu wanawake huwa hawapendi stress, hawapendi mwanaume ambaye amenuna, amekasirika muda wote, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanatafuta furaha. Ukitengeneza haya mazingira, first impression ikawa nzuri, na uhakika mwanamke huyo atakutafuta, au siku ukimwambia naomba namba, basi itakuwa ni rahisi sana na atakupa kwa moyo na mahusiano yataanzisha shwa moja kwa moja. Asante sana.